Bibi yangu mmoja kule Moshi anapenda kukaa nje majirani wamuone akiwa anamshukuru Mungu. Akawa anamuomba Mungu ampe mahitaji ya hiyo wiki. Basi wakati anaendelea kuomba Mungu kwa sauti, ile jirani akamwangalia akasema, kaka bibi yake anataka katufie tu, yule ambaye amemwamini Mungu. Akaenda mjini akajisikia ndani yake amnunulie bibi vile vitu alivyokuwa anaomba. Akasema ngoja nimnunulie, nimuonyeshe hakuna Mungu, nimnunulie mimi. Akaenda zake akanunua, afu akafika akaviweka pale. Bibi alikuwa kwenye kibanda chake anatoka akavikuta vile vitu pale, akapiga kelele, anamshukuru Mungu, anafurahi, anacheza cheza. Yule jirani akamwangalia akashikwa na hasira, akamfuata akamwambia, we bibi, ni mimi ndio nimekununulia hivyo vitu, sio Mungu wako huyo. Akamwangalia, akaendelea kumsifu Mungu, akamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ulifanya shetani alipe kwa hivi vitu, umemtumia shetani alipe. Kwa hiyo unaweza ukadhani Mungu hayupo, Mungu anamtumia mtu yeyote. Na tulivyokuwa tunaandaa hii brunch praise and worship and prayers, mtumishi akaniambia, Grace, umepata kibali cha kufungua na lazima utoe neno. Kila siku unamuuliza Mungu, unasikia Mungu yuko kimya tu, kimya. Tunaambia nini? Au nimetenda dhambi nyingi sana, sifanyi toba ya kutosha, mbona sikusikii? Nampigia mtumishi, hivi hujaota chochote huko? Hapana. Nikimpigia mwenzangu, hivi wewe askari, maana na wenzangu maaskari, wewe hujapigana chochote cha kwangu huko? Hapana. And then until last night ambapo nilikuwa nimechelewa kulala kidogo, nikawa nasikia ndani yangu mbegu, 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 mbegu. Nikawa sielewi naongelea nini kwenye mbegu, kwa sababu nilivyoambiwa kwamba nitaongea kitu, ikanijia somo la kwanza ambalo tulifanya kama wana urejesho, na ilikuwa ni kumtafuta Mungu wakati wa maumivu. Kwa hiyo nikasema mbona najisikia kama nirudie kile kitu, lakini baadaye usiku nikapewa direction nyingine kabisa, mbegu. Na nilipofika hapa ndio nikaelewa kwa nini nilikuwa naambiwa mbegu, mbegu, mbegu. Na asubuhi wakati nimekaa nikawa na tafakari, niliamka mapema kwenye saa 10. Mvua ilikuwa inanyesha inakata, nikatoka nje. Nimetoka nje naangalia saa 12 kama na nusu, nakaona kajua kwa mbali, alafu wingu likaja tena. Nikawa natembea kwenye garden yangu, nikaona michaichai niliyoipanda, mengine ya kijani, mengine inakuwa brown. Sasa na mchaichai wa Israel na michaichai ya kawaida. Ule wa Israel ulikuwa umechanua sana, lakini nikiangalia miti yake imekauka, lakini yale majani yako green sana. So nikiangalia majani niliyopanda ule ukoka wa kijani sana. Nikiangalia ukoka wa jirani yangu kule nje hauna afya, umeisha nguvu kabisa. Nikiangalia mti ambao tulitoaga Malaysia, huo mti, yale matunda ulivyokuwa unaanza kutoa matunda, nikaamua kukata kwa sababu niliona yanatoa matunda mengi yanamwagika na nichafulia pale chini. Lakini ngedere wengi wakawa wanakuja wanabeba yale matunda. Sasa nimekaa naangalia nasema, what is it? And then on my way here it was like mbegu. Why was I looking at the land? Kwa nini naona nyingine zimekauka, nyingine zimechanua? I don't know. Lakini baadaye nikaja kuelewa kwamba whose DNA do you carry? Kwa sababu Mungu alisema na tumuumbe binadamu kwa mfano wetu. Sasa wewe una DNA ya nani? Wengi huwa tunajisahau kutokana na shughuli za hapa na pale, kama watumishi walivyotangulia na kusema. Tunasahau ya kwamba tumecarry DNA ya Mungu aliye hai. Sasa huyu Mungu aliye hai anapenda tustawi. Lakini alivyokuleta, kumbuka wewe kuja hapa, you are a miracle already. Kwa sababu Kuna mbegu ngapi umeshindana nazo mpaka ukaweza kupenywa ukaingia tumboni mwa mama yako? Almost 250 million. Sasa wewe kuwepo hapa, you are a blessing. You are a miracle. Wewe ni mbegu ambayo tunasema you are a good seed. Sasa ulivyofika hapa, what happened? So to me, it was more of, wengi najua wanajua kulima hapa na pale. Unaweza sio mkulima mzuri, lakini unajua ya kwamba mbegu inapandwa, haizikwi. Kwa hiyo tunapandwa. Na tunavyopandwa kuna udongo ambao unakuwaga na takataka, kuna mbolea ambayo hii mbolea ndio inaostawisha ile mbegu iweze kukua vizuri. Kwa hiyo it doesn't matter the chaos of life that we have. It doesn't matter a bad boss that you have. It doesn't matter unamwona mme wako wa ajabu kiasi gani sasa hivi baada ya kukuoa akabadilika. It doesn't matter mchumba aliyekuacha bila kukupa taarifa. It doesn't matter watu wote wamekukataa baada ya wewe kumtafuta Mungu wanakuona wewe wa tofauti, marafiki wakakutenga. It doesn't matter ugonjwa gani uliambiwa hospitali unao. It doesn't matter wenzako wote wameolewa, wamejenga nyumba, wana viwanja, wana magari. It doesn't matter. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wewe ni mpunga, haustawi sehemu ambayo hakuna maji. Inawezekana wewe ni muogo. Inawezekana wewe ni ile michaichai niliona pale nyumbani kwangu, labda imepandwa at the wrong soil. Labda sasa wakati wako utafika. Sasa kipindi hiki ni cha mvua, sio mazao yote yanapenda mvua, na kuna kipindi jua, kuna mazao yanapokea jua tu, hayataki mvua. Inawezekana wewe ni mgomba, inawezekana wewe ni mwembe, your season is not here already. Waache wenzio watangulie. Nikawa nafikiria kwamba nikiangalia wenzangu, nikawa naongea na mmoja wa wanarejesho, nikasema tuna mikopo ya magari ofisini. Nikiangalia watu wananunua magari ya milioni 200, 150, 300 huko. Nikasema natamani, lakini na permission ya kununua? No, sina. Lakini nikasikia ndani yangu kwamba wenzako wamenunua sasa hivi magari. Hii ni namba E. By the time wewe unakuja kununua gari, labda utakuwa namba F. Kwa hiyo wao itakuwa old version, maybe ya kwako ndio itakuwa new version. Timing, season. Kwa hiyo tukubali hizi shuruba tunazoziona. Tukubali vurugu tunazoziona. Hizo ni fertilizers. Fertilizers. Tunahitaji fertilizers ili tukianza kuota tuote tukichanua. Tukianza kuota tu attract hata nyuki. Tukianza kuota watu washangae, kumbe hili ni ua zuri namna hii. Tukianza kuota tutamani hata watu wachukue mbegu yetu wakapande sehemu nyingine. You understand? Kwa it doesn't matter hapo unapotaka kuota wameweka hizi tiles. Wewe hujawahi kuona ua linatoka kwenye tiles? Haujawahi kuona ua linatoka kwenye ukuta? Yes, you are not buried, you are planted. Tumeelewana? Then natafuta mmoja tu au wawili tu kwenye shuhuda. Yaani usidhani shuhuda yako ni ndogo sana. Hapana. Wengine huyu Yesu alikotutoa jamani ni mbali. Ni mbali. Yaani wengine Yesu alipotutoa ni mbali. Usije ukajiona wewe mdhambi. Bahati nzuri wana urejesho na waelewa wote. Hatukuwa perfect. What is your testimony? What is your testimony? Kuna mtu mmoja anahitaji kusikia tu shuhuda yako. Mmoja tu. Ili aone ya kwamba itamponya. Ili aamini ya kwamba Mungu yupo. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina shuhuda nyingi, sijui nitaziweka Episode nitakata episode kidogo kidogo. Shuhuda ya kwanza nilivyokutana na Yesu. Mimi ni mmoja ambao nilikuwa sister du sana. Kilichotokea kwa Yesu ni kwamba tulipata watumishi wa Mungu kuja kupanga nyumbani. Kwa hiyo walivyofika kwetu kama watumishi, mama mchungaji akawa, hiyo ni story ananipa, akiniangalia anaona kitu cha Mungu ndani yangu, lakini tabia yangu na vaa yangu ilikuwa inamchosha. Kwa sababu nimelelewa Uswahilini kidogo, Mbagala Charambe, miaka hiyo ya miaka 98 huko ndio nilikuwa kabinti kabinti. Kwa hiyo historia yangu ilikuwa inaonekana, nilikuwa sina marafiki wa dada, na ni nature yangu nafikiri, hata huduma yangu na wa kiume zaidi kuliko ni wa dada. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi wa kiume, wengi wengi. Alafu nilikuwa na waruhusu waje nyumbani. Kwa hiyo hata wazazi walikuwa wajui ni mchumba, ni rafiki, ni nani, vurugu mechi hivyo. Wale watumishi walikaa kwetu, lakini walisoma kwangu kwamba nina roho ya ukarimu, maana walikuwa wakikaa wakinyanyasika, mimi ninanunua sukari nampelekea mama mchungaji. Au naangalia chumbani kwake kuna nini, hamna vitambaa, hamna chupa ya chai, nanunua naweka. Sasa kumbe ilikuwa kila nikinunua yeye anaendelea kuomba. Siku moja nikawa natoroka naenda kwa boyfriend. Nimevaa vibaya, yani nikisema nimevaa vibaya namaanisha. Alafu nimejifunga kanga, nilipofika getini nikavua ile kanga nirushe ingie ndani, ikamfunika babangu anatoka. Akaniangalia, akatikisa kichwa, akanirushia kanga, mimi nikarudi ndani na sikukatiza safari, nikaondoka. Nilivyorudi wiki hiyo, nikiwa nyumbani, watu wote wameshaenda kanisani. Asili yangu mimi ni Mkatoliki. Lakini wakati nimekaa naosha vyombo, wote wameenda kanisani saa 3, nasikia sauti, nenda kanisa la hapo. Hilo kanisa la hapo enzi hizo walokole walikuwa wanasalia kwenye nyumba za watu. Ni kwa huyo mama. Mimi usistadu wote huu. Nikakaa kwenye kile kijumba. Nawaza, nasemesha ile sauti. Kadri ninavyozidi kuosha vyombo, naambiwa kama umechelewa kule misa ya 4 ya vijana, mbona usiingie hapo ukasali? Nikaacha vile vyombo pale pale, nikaingia ndani, nikavaa, nikajiangalia. Mimi wa kuingia kwenye kile kanisa mimi. Nikarudi, nikaendelea kuosha vyombo. Wakati naosha vyombo nikapata kama attack. Nikawa siwezi kupumua, siwezi kuongea, watu hawapo. Kasema sasa haya maumivu yalivyo makubwa hivi, naenda kwenye hicho kikanisa, yakitoka tu naokoka hapo hapo. Sasa nimeingia kanisani, wamesifu, wanasifu sana, mimi naumia. Nikamuuliza kiongozi, kwani mnaombaga saa ngapi? Nataka kuombewa. Akasema huwa wanaomba mwishoni. Huku ndani nasikia kama karoka nataka kuchomoka. Nikasimama nikaenda moja kwa moja kwa mchungaji, nikaomba maombi, akasema tutakuombea baadaye. Lakini maumivu ni makali. Nikakaa kwa utulivu kwa sababu tayari niko kwenye himaya za watu. Maliza ibada, kitendo cha kwanza tu, unamtaka Yesu ndio. Umemkataa shetani ndio, na mambo yake yote ndio. Humu ndani anasema yani haya maumivu yakitoka tu, Yesu mimi na wewe, wewe na mimi. Amemaliza tu kuongoza sala ya toba, nikafanya hamna maumivu. Mchapie Yesu makofi. Hapo nimeokoka mara ya kwanza, mimi nimeokoka mara 3. Hapo ninamaliza form 6 nakuja chuo. Kwetu kule Uswahilini ukimwambia mtu nenda chuo hakuelewi. Kwanza naogopa vitabu, kusoma vitabu vikubwa, naambiwa chuo mavitabu mikubwa hivi. Kawaza Mimi niende chuo kusoma mavitabu yote yale, alafu mimi nafanya kazi, nimesomea full secretary. Anasema mavitabu yale ya nini wakati nalipo 70,000 inanitosha. Kwanza nikakataa kwenda chuo kwa sababu nina mshahara. Aliyenipokea kwenye hiyo kazi ya secretary ni mbaba, alikuwa anasali kwa Mwakasege. Akaniambia, mwanangu, kwa huu urembo ulionao vijana wote watatembea na wewe na hautaenda popote, nenda chuo, matokeo yako yanakufaa kwenda kusoma. Nikamwambia kwetu hawajasoma na wazazi wangu hawana hela. Akaniambia, sasa wewe nitakulipia ada, utaenda mwaka wa pili baba atalipa. Nikasimama upande wa baba nikasema babangu hana hela. Akaniambia kafungue account. Nikafungua account, akawa ananiwekea hela, akaweka hela ya mwaka mzima. Hapo akaona huyu binti haelewi kinachoendelea duniani, akanikamata akapeleka kwa Mwakasege, na mke wake yuko pembeni. Akamwambia mke wake, mhudumie huyu binti. Tumeenda kwa Mwakasege, tumekaa shuhuda. Kaja kabinti kanasema, mimi maombi yangu ya boksi mwaka jana nilivyofika, mi wazazi wangu maskini. Sasa mi nilikuwa nataka niishi Marekani, nikasome Marekani. Nikaweka maombi yangu ya boksi hapo. Na leo nina visa na passport. Jumamosi naondoka naenda Marekani. Nikasema kumbe kwa Yesu nako kuna Marekani. Sasa kwa akili ile ya kule Mbagala, sema mi sitaki Marekani, na mi naomba sponsorship ya hapa. Sitaki huyu baba anilipie. Nataka Mungu anipe ada. Nikatoka, yule baba alivyosikia ule ushuhuda umeisha, akawa ananiangalia na mke wake ananiangalia. Yaani ni walijitolea, ni wazazi wa mtaani walijitolea. Sasa huyu tunapambana naye mpaka hiyo ngoma hiyo itoke. Na kwetu hawajasoma. Basi ushuhuda umetoka pale, tumerudi nyumbani, niko kwenye gari, niko kimya. Nasema Bwana Yesu, hivi na mimi unaenda kunipa sponsorship na mimi nikasome vyuo kama wengine. Nikarudi kanisani. Nikaenda kumwambia mama mchungaji, nataka kwenda chuo, naomba uniombee nipate chuo na nilipiwe na serikali. Akaniambia unataka chuo gani? Nikamwambia. Akaniambia tuingie magotini tuombe. Ndio nilianza kufunga na kuomba, naomba chuo. Enzi zile ulikuwa unaandika barua. Kwa hiyo akaniambia andika barua, nikaandika, nikampa, akaziombea. Alivyomaliza kuziombea akaniambia zitume. Huku ninafunga naomba. Matokeo sasa, katokea mtume kutoka Arusha huko kanisani siku hiyo. Tumeweka nini saa, akahubiri lile neno la Elisha, kesho saa kama hii. Si unajua ukiwa desperate na kitu, kesho saa kama hii, mimi naangalia saa, muujiza wako unaupokea. Sijui unga unauzwa kwa shekeli, mimi naangalia saa 7. Kwa hiyo nikasema nikifika tu kazini naangalia saa 7 muujiza gani utatoka. Alirudia kama mara 5, mimi naangalia tu saa, nikanoti kwenye notebook. Tukatoka kanisani saa 7 lunch time, wanatokaga wote kwenda kula, mimi nabakigi nikiwa na maombi. Saa 7 imetokea, naanza kuangalia. Saa 7 akaja messenger, ana barua 3 zimeandikwa jina langu. Nikazifungua. Ya kwanza nimepata chuo cha uhasibu Arusha, ya pili nilipata sijui Dodoma CBE, ya tatu nilipata IFM. Yaani kesho saa kama hii, saa ile ile nilitembea na magoti. Yaani walinikuta natembea kwa magoti kule ofisini, sikujua kama ni ofisi tena, nikamjua kumbe Mungu anajibu. Nikarudi kanisani nikamwambia mama, sasa viko vitatu niende wapi? Akaambia ngoja tuombe. Wewe unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka wewe unichagulie. Ila Arusha kuna ndugu zangu. Akaambia basi nenda Arusha. Kwa hiyo mimi nimesoma chuo cha uhasibu Arusha kwa sababu nilipata udhamini wa serikali. Huo ni muujiza wa pili, hiyo episode number 2. Basi ngoja niishie hapo.
Asante sana, tunamshukuru Mungu sana. Basi mimi natamani tuimbe na kuomba zaidi. Kama kuna yeyote mwenye kashuhuda kafupi fupi.
Cha kutushtua moyo, utubusti kidogo, yeyote? Au watu wana aibu sana? Hii meza hamna shuhuda kweli? Mbona kama ninaona kuna shuhuda hapa. Alafu huyo mtu anauoga sana. Sijui kwa nini. I don't know why I'm getting a vibe here. But it's okay, lakini shuhuda yako ingeweza kuponya mtu. Yes. Sio jamani, si wewe. Unaogopa? Anyone? It's okay. It's okay.